Enda nami ni wewe, tembea nami
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, sitakuacha ni wewe, nitakuenda nawe.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Oh, ni wewe, wewe, ni wewe, ni wewe.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Matumaini yangu umetua nanga. Mwanzo sura ya 10 mstari wa 8. Na kwa kuwa natumai ushafika, ninasoma, twende na wewe. Kushi akamzaa Nimrodi, akaanza kuwa mtu hodari katika nchi. Alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana. Kwa hiyo watu unena kama Nimrodi, hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana. Mwanzo wa ufalme wake ulikuwa Babeli na Ereki na Akadi na Kane katika nchi ya Shinari. 11. Akatoka katika nchi ile akaenda mpaka Ashuru, akajenga Ninawi na Rehobothi Iri na Kala. 12. Na Reseni kati ya Ninawi na Kala, nao ni mji mkubwa. Pigie Bwana Yesu makofi mengi mazuri. Makofi, makofi, makofi ya kilo nyingi. Mwaka mpya 2025, 2025, 2025, 2025. Hebu simama upige makofi ya funjo, kwa maana huu ni mwaka mpya, mwanzo mpya, mwaka mpya, mwanzo mpya. Amen. Kabla hujaketi, ngonga mtu I10, bandika mtu I10, mwambie huu ni mwaka wa maendeleo. Huu ni mwaka wa maendeleo. Huu ni mwaka wa maendeleo. Huu ni mwaka wa baraka. Huu ni mwaka wa harvest. Huu ni mwaka wa mavuno. Ukiwa umesimama hivyo, mwambie mtu huu ni mwaka wa kumuona Mungu. Huu ni mwaka wa mambo makubwa makubwa, yaani mambo manduong manduong, mambo makubwa makubwa, mazuri mazuri. Huu ni mwaka wa mambo makubwa makubwa, mazuri mazuri. Huu ni mwaka wa mambo makubwa. Mambo makubwa yatakuandama wewe, ni kama uelewi. Mambo makubwa yatatua kwa anga ya maisha yako, na sikutua kwa anga ya maisha yako, yatakuwa actualized kwa maisha yako. Mambo makubwa yatakuwa sehemu ya maisha yako. Mambo makubwa yataandama nyumba yako. Mambo makubwa yataandama mkeo. Mambo makubwa yataandama mumeo. Mambo makubwa yataandamana na masomo yako. Mambo makubwa yataandama biashara yako. Mambo makubwa yataandama kazi yako. Mambo makubwa yataandamana na huduma yako. Mambo makubwa yatakuandama wewe. Hautakuwa mtu wa tumambo tundogo tundogo. Yatakuwa ni visible, yatakuwa ni tangible, yanasikika na yanaoneka. Haitakuwa na haja ya kuambia watu ona vile Mungu ametenda. Wenyewe watakuwa wanaona, wenyewe watakuwa wanaona. Huu ni mwaka wa mambo manduong manduong, mambo makubwa makubwa, mambo ya baraka. Asante kwa kushika ufunuo. Mambo makubwa makubwa, mambo yasiyo ya kawaida. Kama kuna wakati ulishangaza ulimwengu wewe, ni wakati wa mwaka huu. Mwaka huu utashangaza ulimwengu.
The world around you, it shall be astonished. The world around you shall be astonished. Ulimwengu unaokuzunguka watashangaa hii imetendeka vipi, watashangaa kumekuwa nje. Huu ni mwaka wa mambo makubwa makubwa. Huu ni mwaka wa mambo makubwa makubwa. Ni kama unielewi. Huu ni mwaka wa good speed. Huu ni mwaka wa God speed. Huu ni mwaka wa good speed. Huu ni mwaka wa God speed. Huu ni ule mwaka ambao Isaka anapanda mbegu na anavuna mwaka huo huo vipimo 100. Huu ni mwaka wa kuzalisha. Huu ni mwaka wa faida. Hata kama ulizoea lugha ya kupoteza, itabidi umbadilishe mawazo yako, kwa maana huu ni mwaka wa faida. Utazalisha faida, utaenda haraka haraka. Kile kingechukua miaka 5 wewe upate, unapata na mwaka mmoja, unapata na mwaka mmoja. Huu ni mwaka wa kubarikiwa, huu ni mwaka wa kuinuliwa. Mambo yataenda haraka haraka, mambo yataenda haraka haraka, mambo yataenda haraka haraka. Lightning speed will characterize what you do. Utakuwa mtu wa maendeleo, utabarikiwa na Bwana. Utokapo na uingiapo, utabarikiwa na Bwana. Mambo yaliyoshindikana miaka iliyotangulia itawezekana mwaka wa 2025. Jameni, nafurahia 2025, nafurahia 2025. 2025 utamwona Mungu. Huu ni mwaka wa ushindi, huu ni mwaka wa kujenga, huu ni mwaka wa maploti, huu ni mwaka wa kununua maploti, huu ni mwaka wa kujenga, huu ni mwaka wa kupanuliwa katika biashara yako, huu ni mwaka wa kubarikiwa kwa kazi yako, huu ni mwaka wa utulivu. Ndoa ambazo hazikuwahi kujua amani, for the first time ninanena amani, kutakuwa na amani. Maana mahali kuna maendeleo lazima watu walikaa wakaongea na wakapanga. Automatically huu ni mwaka wa amani. Automatically huu ni mwaka wa amani. Ninanena amani, ninanena baraka za Bwana, ninanena ushindi, ninanena kuongezeka, nanena kuongezeka. Utaendelea mara ya kwanza, utakuwa mtu wa maendeleo mara ya pili, utakuwa mtu wa maendeleo mara ya tatu, utakuwa mtu wa maendeleo, utakuwa mtu wa maendeleo, utakuwa mtu wa maendeleo, utakuwa mtu wa maendeleo, utakuwa mtu wa maendeleo. Hiyo ni ya 8, naenda mpaka 21. Utakuwa mtu wa maendeleo, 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 utakuwa mtu wa maendeleo. 15 utakuwa mtu wa maendeleo. 16 utakuwa mtu wa maendeleo. 17 utakuwa mtu wa maendeleo, utakuwa mtu wa maendeleo, utakuwa mtu wa maendeleo. 20 utakuwa mtu wa maendeleo. 21 utakuwa mtu wa maendeleo. 2025, 2025. Walibabaika na wewe 2024. Hiyo ilikuwa ni kionjo, hiyo ilikuwa kionjo. Hii 2025 ndio watakuona in your true colors, ndio watakuona into your true colors. Katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Ni kama leo ninahubiria watu ambao wamesimama. Mahali tumesoma tunaambiwa kwamba Kushi akamzaa mwana anaitwa Nimrodi. Biblia haiharibu wakati eti kuliendaenda. Mtu huyu tunaambiwa tu ghafla, mtu huyu akaanza kuwa mkubwa, mtu huyu akaanza kuwa eti hodari kwa nchi. Hatuambiwi mambo mengi, si unaona mambo yanaenda haraka haraka. Mtu huyu akaanza kuwa hodari katika nchi, si hapa Mariakani peke yake, nchi ya Kenya, nchi ya Kenya.
Watakuonea kwa vioo sasa. Yaani kuna mlipuko wa mambo yanaenda kutokana na wewe ambaye watu watafungua macho waulize, huyu ni mwana wa nani? Huyu ametokea wapi? Huyu mama ni nani? Mumeniambia huyu mama ni nani? Utaenda katika news kwa uzuri, utaenda kwa news kwa uzuri, utaingia kwa mitandao kwa uzuri, utaenda kwa ma TV stations kwa uzuri. Watu watapigiana simu kwa ajili, kwa jina yako, jina yako itasambaa, jina yako itanenwa, jina yako itasambaa na itanenwa. Watu watanena habari zako, watu watanena habari zako. Na ufia nitakuchosha, hebu keti chini. Nimrodi akawa hodari katika nchi. Biblia inasema ya kwamba, oh my Lord, Kushi akamzaa Nimrodi, akaanza kuwa mtu hodari katika nchi. Alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana. Kwa hiyo watu hunena, yaani watu husema wakitaka kukuita hodari. Watu wa wakati huo wakitaka wapatie mtu jina hodari, unena wakisema ya kwamba yeye ni hodari kama Nimrodi. Yaani wewe unakuwa ndiye real definition ya kitu kinaitwa hodari. Ninanena na mtu mahali hapa, haijalishi kabla sijakutana na wewe na kabla hujasikia ujumbe huu, haijalishi hali ya maisha yako, ninakuja na full package ya kunasua mawazo yako na kutoa matope katika mawazo yako. Hivi ndivyo mbingu imenituma ninene kwako. Oh, wewe unaanza kuwa mtu hodari, unaanza kuwa mtu hodari, unaanza kuwa mtu hodari, unaanza kuwa mtu hodari. Kuna mtu ninatafuta sioni kwa ibada. Unaanza kuwa mtu hodari, unaanza kuwa mtu hodari, unaanza kuwa mtu hodari. Ako wapi huyu? Unaanza kuwa mtu hodari. Kuna mtu ninatafuta. Unaanza kuwa mtu hodari. Nimekupata, ni wewe. Tembea na mimi, tembea na mimi, tembea na mimi. Ule ukuu ninaona ndani yako, haya nilishi today. Leo unaanza kuwa mtu hodari. Leo unaanza kuwa mtu hodari. Ulijijua kwamba uko na kakitu. Leo hii nataka nikasalishe upya. Utaenda kuwa mtu hodari. Utaenda kuwa mtu hodari mbele ya madhabahu ya Bwana. Unaenda kuwa mtu hodari. Unaenda kuwa mtu hodari. The greatness that lies in you, it shall no longer be a potential. Haya nilisi ianze kufanya kazi. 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 Utakuwa mtu hodari. Akifanyika mtu hodari mtoto huyu, na wewe unafanyika mtu hodari, na sisi sote tunafanyika kuwa hodari. Suit up on your feet. Useme mimi nitakuwa mtu hodari, nitakuwa mtu hodari, nitakuwa mtu hodari. Ile nafasi ulionyimwa ninakupatia leo. Kitambo ufike kutoka hiyo shule, utakuwa kile wewe ulitaka. Utakuwa wewe kile ulitaka, si kile wamekupatia, si kile wewe umepewa. Nataka uwe kile wewe ulitaka, ulitaka wewe mwenyewe. Na kutuma na hii roho, na ninafyeka njia, natengeneza runway ya wewe kufanyika kile ulitamani kwa moyo wako katika hiyo shule. Before you are exit, you shall become your dream. You shall realize your dream. You shall realize your dream. Go and have it. Wale wanaenda kuzaa, unaenda kuzaa vitu hodari, hauendi kuzaa vitu hafifu, unaenda kuzaa vitu hodari. Kushi akazaa mwana na akawa hodari katika nchi.
Kile kinazaliwa kwako kitakuwa hodari, kitakuwa hodari, kitakuwa hodari. Wachana na wale wasioungana na wewe, they are nothing. Kwani ni pesa ngapi kukaa bila wao? Wachana na wao. Nazalisha kitu kipya kwako, nazalisha uzao hodari, watu wakubwa, watu watakao kuwa wakubwa, watu watakao kuwa wakubwa. Unazaa mtoto na tuambiwi akakulwa akagonjeka kwa shako na marasmus, akalazwa eti Mariakani Health. Hatuambiwi hizo vituko vyote. Tunaona mwana akizaliwa na huyu mwana anakuwa haraka haraka na anaanza kuwa hodari katika nchi hiyo. Ndio ninaita God's speed. Ukipenda good speed, good speed, good speed. Hakuna kukwama kwama, hakuna kushikwa na mkono, sijui nani akushike mkono, sijui mjomba akushike mkono, sijui shangazi akushike mkono. With or without their hand, wewe utastawi, wewe utakuwa hodari. Mtu hodari ni mtu shujaa, ni mtu ambaye ana miela, akitaka kufanya kitu anafanya. Mtu huyu akawa shujaa, mtu huyu akawa hodari. Fanyika hodari katika your line of occupation, katika your line of occupation ufanyike mtu hodari. Hiyo kampuni imekuajiri, ufanyike mtu hodari. Katika hiyo soko ufanyiao biashara, ufanyike mtu hodari. Katika jina la Yesu, uambishe hodi kwa duka yako kabla hawajaenda kwa majirani. Mwaka wa 2025, mimi ndiye ninaamua kwa Roho wa Bwana vile kutafanyika kwa maisha yako. Ukifungua na ufungue mapema, waanze wapangane foleni kwako, vitu vikiisha ndio waende kwa watu wengine. Hivyo ndivyo watakavyokuwa na vitakavyokuwa hapo mwaka wa 2025. Ninazaa wana hodari katika biashara, ninazaa wana hodari katika biashara, ninazaa wana hodari katika biashara, nazaa wana hodari katika line of their specialization. Whatever you do, you shall excel. Whatever you do, you shall shine in the mighty name of the Lord. Uwe hodari, uwe hodari. Wasomi, muwe hodari kwa maths, uwe hodari kwa maths, uwe hodari, uwe nguru kwa English, kwa Kiswahili uwe nguru in the mighty name of the Lord. Kwa business studies, wewe ndiye utawaonyesha wengine. Mbayo, wewe ndiye utakayewaonyesha. Oh, kwa lab wewe ndiye utawaonyesha jinsi ya kumix ma chemicals. Kwa chemistry wewe ndiye utawaonyesha. Kwa physics wewe ndiye utawaonyesha. Katika jina la Yesu Kristo, nazaa watoto hodari, nazaa watoto hodari katika nchi, ninazaa watoto hodari, nazaa watoto hodari. Jina lako litaanza kutajwa Mariakani, litaenda nchi nzima ya Kenya, utatajwa katika nchi nzima katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba Nimrodi akawa hodari wa kuwinda wanyama. Sio kila mtu ataenda ofisini, sio kila mtu ataenda engineering. Jamaa, kazi ambayo imedharauliwa sana ya kuwa hunter, muwindaji. Huyu jamaa Biblia inasema akafanyika kuwa hodari. Ni kabla sijatoka hapo, usidharau kile unafanya jameni, usidharau kazi ya mikono yako.
Usidharau kile ufanyacho. Hiyo mahindi unachomea watu, usidharau hiyo. Waweza ukachoma mahindi, watu wakiamuka wana appetite ya mahindi, na mpaka wachane mbunga mpaka mkwanjuni kwenyewe waume mahindi ndio waende biashara ama kazi. Naomba Mungu akufanyie hodari kama vile ilifanyika huyo Nimrodi akawa hodari wa kuwinda tu wanyama, wa kuwinda tu wanyama, wa kuwinda tu wanyama. Oh my Lord, eti Biblia inasema ya kwamba akawa hodari wa kuwinda wanyama, hata Mungu mwenyewe akaipenda hiyo kazi, akawa anaifanya mbele ya Bwana. Alikuwa hodari kuwinda wanyama eti mbele za Bwana. Usiye na mwisho kaa nami, usiye na mwisho kaa nami, Yesu.
Usiye na mwisho kaa nami, usiye na mwisho kaa nami.
Nimrod, the mighty hunter before the Lord, kafanyika mwindaji hodari. Kazi yako hautaifanyia kwa macho ya wachawi, kazi yako utaifanyia mbele za Bwana. Uwepo wa Mungu utakuwa na wewe kwa hicho ufanyacho. Oh, uwepo wa Mungu utakuwa na wewe kwa hicho ufanyacho. Kwa hivyo roho ya hasara hapa haina nafasi. Hapa roho ya hasara haina nafasi. Oh my Lord, oh my God, kazi yako itazaa faida, kazi yako itazaa faida. Kwa hicho ambacho unafanya kitakufanyika mbele ya uso wa Bwana, mbele ya uso wa Bwana. Kama uso wa Bwana utakuwa na wewe, hawataruhusiwa kukuibia, hawataruhusiwa kukuibia, hawataruhusiwa kukubadilishia. Muwindaji hodari, tena hiyo kazi ya kuwinda wanyama anaifanya mbele ya Bwana. Sijui Biblia yako inasema nini. Alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana. He was a mighty hunter before the Lord. Before the Lord. Maana yake ni kwamba hiyo kazi ilipata kibali kwa Bwana. Hiyo kazi ilipata kibali kwa Bwana. 2025 uwe na kibali. 2025 uwe na kibali. The unquestionable Esther favor be it part and parcel of your life. 2025 kibali cha Bwana, utapendelewa. Hata wale wanakupendelea hawatajua wakikupendelea. Utapendelewa, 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 utapendelewa. Nilimuona mama akipakulia watoto, ilikuwa ni mchele, wali na maharage, lakini mahali ambapo hakuna chakula ni cha msaada kimepatikana. Watu wamejitolea na vyakula, wameenda. Kuna vyakula wataacha hazijapikwa, lakini hivyo hivyo wakaanza moto, wakakunja na masafuria, wakapika chakula wali na maharage. Ilipofikia masaa ya kupakua, watoto matumbo yako nje, hawana nguo, tunyasa tumepasuka pasuka. Ninamuona na bidii ya kupakulia watoto na ni wengi, lakini kuna masaa kitu ikaninguza. Ana kipimo kile anapima nacho, ni kikombe anapima nacho. Kuna kikombe, kuna mmoja ana kikombe cha wali na kuna mwingine ana kikombe cha maharage. Lakini mimi macho yangu yanaona mzuri, sioni kama yalinidanganya. Kuna mtoto alifikiwa, huyu akupakua wali akaweka kikombe moja, akakatalia sahani, Akachukua ingine akaweka kama kakwota ama nusu, kumaanisha ni kikombe na kwota ama nusu. Na yule naye akuweka maharage hivyo hivyo, akapandika kikombe lakini akakatalia sahani, akakaongezea tena. Katikati ya watu wengi utapendelewa, utapendelewa, utapendelewa. Natoa ile lebo ya ukoo iliyosema ya kwamba watu wa ukoo huu wasikawahi kukumbalika, watu wa ukoo huu wasikawahi kupenya. Ninatoa hiyo lebo na kumbandika lebo nyingine ya kwamba huyu ni mbarikiwa, huyu amependelewa na Bwana, huyu ni mbarikiwa, huyu amependelewa na Mungu. Utatokelezea tofauti kwa familia yenu, utatokelezea tofauti kwa jamaa zako, utatokelezea tofauti kwa watu wako, utatokelezea tofauti, utatokelezea tofauti. Utakuwa hodari, utakuwa hodari, utakuwa na roho ya ushindi, utakuwa na roho ya kuongezeka, utakuwa na roho inaona mbali, utakuwa na ndoto za kuenda mbali, na sio ndoto tu. Hiyo roho iliyokupatia hiyo ndoto ikakusukume huko ambako ulikoona, ikakupeleke huko ambako ulikoona, katika jina la Yesu Kristo. Kwa ibada hii kuna watu wanapewa magurudumu ya kukimbia kuenda kule walikoona. Time for dreaming and dreaming alone is over. It is time for our dreams to come true. Kuna watu wanapewa ndege za kiroho. Utaenda huko ambako ulitamani, utaenda huko ulikoona kwa ndoto. Vitafanyika hivyo ulivyoona kwa ndoto, vitafanyika hivyo ulivyoona kwa ndoto, katika jina la Yesu Kristo. Na kabla hujaenda huko, yote Mungu atakuwa ameyafichua. Hakuna kitu itakuwa mgeni kwako. Ukienda kwa huo uwanja wa ndege, hapo haswa umekanyanga, utakumbuka ile ndoto ulioota siku hizo. Oh my Lord, nazalisha uzao mkubwa, oh, uzao hodari, watu wasiokwama, watu wasiokwama, the risk takers, katika jina la Yesu. Watu wasioanza kuuliza uliza nani alifanya hivi katika ukoo. Hautafanikiwa kwa maana unafanya kile kilifanywa na mtu mwingine kwa ukoo. Sidhani kama kulikuwa na muindaji katika ukoo wa Kushi, katika ukoo wa kina Nimrodi, ilianza na yeye. Simama useme itaanza na mimi. Simama useme itaanza na mimi. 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 Ukiwa umesimama hivyo, nikupachike hii nikuambie ya kwamba oh my Lord, masaa ya kudharauliwa, masaa ya kudharauliwa, it's over, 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 it's over. Aidha itatendeka kwako ama itatendeka kwa mwanao. Naona Kushi akianza kupata wageni wakitaka kuona na kujua ni vipi mtoto wako anafanya. Ninaona watu wanatoka mbali, sifa zilienea ya vile Nimrodi ni hodari. Chukua nafasi yako uketi. Watu watatoka mbali wakitaka kujua ni vipi wafanye. Utawaambia kwamba ni yule mzee, hiki kindole mwaka wa 2025 kifanye kazi. Wakikuuliza ni vipi kumeenda, we unainama tu unasema ni yule mzee, ni yule mzee wa siku nyingi, ni yule mzee wa siku nyingi, ni yule mzee wa siku nyingi. Oh my Lord, utakuwa hodari. Mambo makubwa makubwa yatafuata maisha yako. Mambo ya kushangaza shangaza kwa wema yatafuata maisha yako. Songa mbele, Bwana Yesu, nitafika salama.
Yesu nitafika salama.
Oh, nasonga mbele na Bwana Yesu, nitafika salama.
Songa mbele na Bwana Yesu nitafika salama.
Oh, sitaogopa, nasonga mbele, nitafika salama.
Nasonga mbele na Bwana Yesu nitafika salama.
Sitavunjika moyo, nasonga mbele, nitafika salama.
Nasonga mbele na Bwana Yesu nitafika salama.
Nimeamua, nasonga mbele, nitafika salama.
Nasonga mbele na Bwana Yesu nitafika salama.
May God sustain what He is doing over your life today. Mungu akastawishe kile kinazalika kwako leo. Mungu akastawishe, Mungu akastawishe, Mungu akasustain ile kitu ambacho anazalisha kwako leo. Oh my Lord, akazalisha oh uwindaji ndani ya Nimrodi. Nimrodi akawinda mbele za Bwana, akaua wanyama wengi, akauzia watu nyama, akauzia watu ngozi, akatengeneza pesa nyingi. Hakukwama hapo kwa kuwinda wanyama, hakukwama hapo kwa kuwa mwindaji. Oh my Lord, Mungu akasustain kile alichoanzisha, kile alichoanzisha ndani ya Nimrodi. He brought it to another level. May God bring you to another level. The year 2025. May God bring you to another level. The year 2025. Oh my Lord, oh my Master, oh my Lord. Naomba nitumie mfuko wako. Naomba nitumie mfuko wako. Naona Nimrodi, niongezewe vitu. Niongezewe vitu. Niwe na watu wa kunielewa. Niongezewe vitu, nataka kubeba mizigo. Nimrodi ndiye huyo. Nimrodi ndiye huyo. Niweke kwa kichwa kama mama. Weka hiyo. Nimrodi ndiye huyo. Akimaliza kuwinda huko msituni, naona mwindaji hodari amebeba wanyama kila mahali. Wanyama kila mahali. Amebeba wanyama. Nataka mizigo mingi ni kunielewa, hamunielewi. Ama mnashangaa feri, I don't know. Nipewe hii mfuko. Wekelea mahali kwa kichwa changu. Wekelea mahali kwa kichwa changu. Wekelea mahali, hata kiti ungekuwa ushawekelea. Wekelea hiyo kiti unakalia wewe. Wekelea hiyo kiti kwa Mungu. Wekelea hiyo kiti. Anamebana mizigo. Ni kweli kuua ameua, na ni hodari, ni muwindaji hodari. Weka hiyo mizigo. Weka hiyo mizigo. Naona muwindaji hodari anaanza safari ya kurudi nyumbani. Anachoka kubeba mizigo. Ni hodari kweli. Ni hodari kweli. Lakini hii kazi inachosha. Una karama lakini mahali umewekwa, mahali huko umezingirwa kweli. Oh my Lord, oh my Lord. Amebana na hiyo mizigo. Hodari, muwindaji hodari amebana na hiyo mizigo. Kilipuke kile kilikuzuia, kilipuke kile kilikuficha, kilipuke kile kilikuficha, kilipuke, kilipuke. Leo hii utaanza kuonekana na macho zaidi ya ukoo wako. Leo hii uanze kuonekana na macho ya watu wengi zaidi ya wale watu wa ukoo wako. I market you to the walks of life. I market you. Nakupeleka, nakupeleka Uonekane kwa ulimwengu mzima, ujulikane ulimwengu mzima, ujulikane nchi nzima, ujulikane nchi nzima. Akifika kweli ana wanyama wengi, lakini pia amechoka. Sasa toeni mizigo, sasa toeni mizigo, sasa toeni mizigo. Akifika kule alikuwa naenda, ni kweli ana wanyama, lakini naye pia amechoka, lakini naye pia amechoka. Wazungu wanasema work smart, don't work hard only, work smart. Akaanza kuwork hard. Bidii yako imefika mbinguni, bidii yako imefika mbinguni. Your hard work has reached heavens. Your hard work has reached heavens. Bidii yako imefika mbinguni. Bidii yako imefika mbinguni. Nimrodi wa siku ya leo, bidii yako imefika mbinguni. Bidii yako imefika mbinguni. Biblia inasema ya kwamba jamaa huyu Nimrodi akuachia hapo, akuachia hapo, akuachia hapo, akaenda level nyingine. Mstari ule wa 10, mwanzo wa ufalme wake ulikuwa Babeli na Ereko na Akadi na Kalne katika nchi ya Shinari. And the beginning of his kingdom was Babel, Erech, Akkad and Calneh in the land of Shinar. Oh my Lord, jamaa huyu hakukaa tu kwa kuwinda wanyama. Alipoanza kupata pesa, Biblia mstari wa 11 anasema akatoka katika nchi ile akaenda mpaka Ashuru. Leo hii ninaongea na watu wakiwa Mariakani na mahali ambapo unanipokea, lakini uliletwa katika ibada hii maana Mungu alikuwa na preparation. Utatoka Mariakani, utaenda sehemu nyingine, na huko utamuona Mungu, na huko utamuona Mungu, na huko utamuona Mungu. Mariakani umewinda wanyama, Mariakani umeonyesha bidii ya kuwinda wanyama, lakini Bwana atakutoa Mariakani, atakupeleka mji mwingine, na huko utamuona Bwana, huko utamuona Bwana. Unahamishwa leo, unahamishwa mahali pa kuzoeleka, unahamishwa mtaa wa kuzoeleka, unahamishwa mtaa wa kuzoeleka. Mungu anakupeleka mahali haujazoeleka, na huko huko Bwana atakubariki, na huko huko Bwana atakubariki. Akatoka katika nchi ile akaenda mpaka Ashuru, akajenga Ninawi. Oh my Lord, jamaa kwa kile amepata kwa mikono yake akaanza kujenga minji, akaanza kujenga minji. Leo nazalisha roho ya kuongezeka, leo nazalisha roho ya kujenga. Kuna vitu utajenga. Huyu alijenga minji, wewe kuna vitu utajenga za kukufanyishia biashara. Wewe kuna vitu utajenga za kukuletea pesa. Wewe kuna vitu unajenga za kukuletea amani, za kukuletea baraka. Akanjenga minji, sio mmoja, akanjenga minji, several cities. Nimrod build several cities. Upate nguvu ya kujenga, upate nguvu ya my investments. Mwaka huu ni mwaka wa investment, mwaka huu ni mwaka wa biashara, mwaka huu ni mwaka wa maendeleo. Ehe, Nimrodi, ukanjenge Ninawi, ukanjenge Nakala, ukanjenge minji nyingi, ukanjenge minji nyingi.
Ukanjenge minchi nyingi. Nipewe viti vitatu hapa, nipewe viti vitatu hapa, nipewe viti vitatu hapa, nipewe viti vitatu hapo. Siwekwe kando kando, weka mwisho na mwisho. Oh my Lord, oh my Lord. Akatoka katika nchi yake, nchi ile, akaenda mpaka Ashuru, akanjenga Ninawi, akanjenga na Rehobothi Iri, akanjenga na Kala, akanjenga na Reseni. Kati ya Ninawi na Kala niongezewe kiti ya nne, niongezewe kiti ya nne, niongezewe kiti ya nne. O makala bababa shelelelelebo shala baba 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 baba. Hii ni hoteli, hii ni Reseni, ni hoteli yako. Hii ni Kala, ni mahali ambapo ni guest house, ni ghorofa ya kupokea wageni. Hii ni Ninawi, hii ni grains store maybe. Oh my Lord, oh my Savior, hii ni Rehobothi Iri. Oh my God, hizi zote ni biashara na zote zinafanyikia mbele za Bwana. Kwa nini Nimrodi asiendelee? Watu wangu leo ninawabariki kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, aliyenipeleka, aliyenisimamisha mbele zenu Mariakani. Mwaka huu mbarikiwe. Heavy investment. Hii ni Rehobothi Iri, huyu ni Kala. Oh my Lord, huyu ni Ninawi, huyu ni Reseni, na zote zinaleta pesa. Kwa nini usiwe hodari katika mji? Kwa nini usiwe hodari katika nchi? Hii roho ya baraka iliyofatana na Nimrodi ifatane na maisha yako, ifatane na maisha yako, ifatane na maisha yako, ifatane na maisha yako. Hii roho iliyokuamilia Nimrodi ifatane na maisha yako. Uwe mtu hodari mwaka wa 2025, uwe mtu hodari, uwe mtu hodari, uwe mtu hodari. Hii roho iliyokuamilia Nimrodi ikwamilie maisha yako, isalike ndani yako, ikakusalie mali, ikakusalie pesa, ikakusalie maploti, ikakusalie manyumba, ikakusalie magari, ikakusalie magari, ikakusalie masomo, ikakusalie ndoa, ikakusalie watoto wa kuzawa mwilini, ikakusalie watoto wa kuzawa rohoni. Katika jina la Yesu Kristo, huduma yako ikaongezeke, huduma yako ikafanikiwe, huduma yako ikastawi, huduma yako ikapanuke katika kingo zake, mahema ya maisha yako yakapanuke, yakapanuke. Mungu alimpanua mipaka ya Nimrodi, ipanuke mipaka ya mapato yako katika jina la Yesu. Uwe hodari, uwe hodari, uwe hodari. Yani mambo makubwa yafatane na maisha yako. Mambo mandongi mandongi, mambo makubwa makubwa yaandamane na maisha yako, yaandamane na maisha yako, yaandamane na maisha yako. Kila huwa kinafanya uwe mdogo kwa neno lingine, leo kinaharibiwa, leo kinaharibiwa na ile roho ya ukuu. Roho ya ukuu inaharibu roho ya vitu vidogo vidogo ndani yako. Katika jina la Yesu Kristo, uwe hodari. Mwaka wa 2025 ikifika mwisho wake, kwa neema ya Mungu uwe na ushuhuda, uwe na ushuhuda, uwe na ushuhuda, uwe na ushuhuda wa Reseni, Rehobothi Niri, Kala na Reseni. Tutajenga minji, tutafanya mambo makubwa, tutafanya mambo makubwa, tutafanya mambo makubwa, tutafanya mambo makubwa. Mwaka wa 2025 tutafanya mambo makubwa. 2025 tutafanya mambo makubwa, tutafanya mambo makubwa. Mungu wa huyu mzee, Mungu wa baba yangu Bishop Wafula, Mungu wa huyu mzee atatenda haya mambo. Haya mambo ninawahubiria.
Mungu wa baba yangu atawatendea. Mungu wa baba yangu atawatendea. Mungu wa huyu mzee atatenda. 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 Huu ni mwaka wa kupanju. Huu ni mwaka wa kuongezeka. Huu ni mwaka wa kuzaa. Huu ni mwaka wa kuzaa. Ilingonjewa leo, ilingonjewa siku ya leo. Kuzaa utazaa tu. Kama Nimrodi alizaliwa na akawa mtu hodari, ninazalisha roho ya kuzaa ndani yako. Utakuwa hodari, utakuwa hodari, utakuwa hodari, utakuwa hodari. Kwako wewe hakukujulikana maendeleo. Mwaka huu utazalisha maendeleo. Mwaka huu utajenga. Mwaka huu utanunua ploti. Mwaka huu utadrive gari yako mwenyewe. Mwaka huu utadrive magari yako mwenyewe. Mwaka huu utakuwa na heavy investment. Katika jina la Yesu Kristo. Mwaka huu itatendeka. Mwaka huu itatendeka. Mwaka huu itatendeka. Mwaka huu itatendeka. Ndoto zako zitatimia. Ndoto zako zitatimia. Hii yote ninafanya, nafyeka njia ya ndoto zako mahali zitapitia. Nafyeka ndoto mahali, nafyeka njia mahali ndoto zako zitaweza kupitia. Katika jina la Yesu Kristo. Uwe hodari, uwe hodari, uwe hodari, uwe hodari, uwe hodari, uwe hodari. Nimrodi alitoka katika mji wake akaenda katika miji nyingine na akainua majengo huko, mijengo mikubwa. Bwana Mungu wa Israeli hakufanye hodari, ufanyike hodari mwaka huu, ufanyike hodari, ufanyike hodari mwaka huu, ufanyike hodari, ufanyike hodari. Mambo makubwa yaandamane na maisha yako, mambo makuu yaandamane na maisha yako, mambo makuu yaandamane na maisha yako. Become great, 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 become great. Fanyika hodari, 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 fanyika hodari. Uwe kifangio cha wachawi, uwe kifangio cha wanganga. Fanyika hodari, fanyika hodari, fanyika hodari, fanyika hodari. Fanyikeni hodari, fanyikeni hodari, fanyikeni hodari, fanyika hodari. Roho ya ukubwa, fanyika hodari, fanyika hodari, fanyika mkubwa, fanyika mtu mkubwa, fanyika hodari, fanyika hodari, fanyika hodari, fanyika hodari. Nazalisha kile ambacho huwa kimelala ndani yako. Nazalisha kile huwa kimelala ndani yako. Fanyika hodari, fanyika hodari. Uwe mtu mkubwa, uwe mtu mkubwa, uwe mtu mkubwa. Nasalisha, nasalisha moto hapa. Utawafangia wachawi, utawafangia wanganga. Hiyo roho ianguke kwako, hiyo roho ianguke kwako. Uwe hodari, uwe hodari, uwe hodari, uwe hodari, uwe hodari. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia nguvu za kuwa hodari, naachilia nguvu za kuwa hodari, naachilia nguvu za kuwa hodari. Wamekusumbua vya kutosha. Leo hii nasalisha roho ya ukuu ndani yako. Naleta moto, naleta moto, naleta roho ya ukubwa, naleta roho ya ukubwa, naleta roho ya ukubwa, naleta roho ya ukuu, naleta roho ya ukuu. Mamenze, mamenze. Oh, in the name of the Lord, marine evil spirit, fire, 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 Fire! In the name of the Lord, I break your cocoon. I break your empire. I break your cocoon. I break your empire. Loose this man. Vampire spirits, I arrest you. I arrest you. Loose this man. Loose this man. Loose this man. Loose this man. Nawapiga na moto. Nawapiga na moto. Nawapiga na moto. Nawashambulia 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 na moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. This man will become that which God made it to me. This man will become that which God made him to be. Whether you like it or not, this guy will become great in the land. This guy will become great in the land. Naachilia moto. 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 Drinking water. Naachilia moto.
Usiye na mwisho kaa nami, usiye na mwisho kaa nami, Yesu,
Usiye na mwisho kaa nami, usiye na mwisho kaa nami.
Yesu wangu.
Leo nashika mateka maroho yanaowafanya watu hawa kusitasita na kukwama kwa matope. Vyatosha mlivyoonewa, vyatosha mlivyozuilika, vyatosha mlivyozuilika. Mwaka wa 2025 munaenda kuona Mungu. Utakuwa hodari katika nchi, utakuwa hodari katika nchi, utakuwa hodari katika nchi, utakuwa hodari katika nchi. Hautaiona hiyo tena, na utaenenda kwa hiyo njia ulioenda. 2024 utamuona Mungu, utamuona Mungu, utamuona Mungu. Bwana atakusaidia, Bwana atakusaidia, Bwana atakusaidia, Bwana atakusaidia. Hiyo ni roho ya ukuu, hiyo ni roho ya kuwa hodari. Fire! Kile kimemenyana na wewe 2024, wakati na muda wake umeisha. 2025 hawana nguvu, hawana uwezo, hawana nguvu, hawana uwezo, hawana nguvu, hawana uwezo. Hawapiga na moto, washambulia na moto, nawapiga na moto, nawashambulia na moto, nawashambulia na moto, nawapiga na moto, nawatesa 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 na moto. Take care, take care. In the mighty name of the Lord. Ba, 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 ba. Kile kilikulimit 2024 hakina uwezo, hakina uwezo, hakina uwezo. Spirit of limitation. Ba, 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 ba. I break you in the name of the Lord. I paralyze you. I paralyze you. Spirit of limitation. Vunja utawala wako, vuruga utawala wako, ba, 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 ba. Na pia utawala wako, na vunja utawala wako kwa jina la Yesu Kristo. Na vuruga utawala wako, na pia utawala wako, vunja utawala wako, vunja utawala wako, vunja utawala wako, na pia utawala wako, na vuruga utawala wako. Whatever limits you, whatever makes you not to break through, I break it loose. I break it loose. I break it. I break it.
I break it loose. I break it loose. Whatever makes you not to break through. Naipia, naivuruga, naivunja, naipia, ninaiharibu. Whatever makes you not to break through, I paralyze it. I paralyze it. I paralyze it. In the name of the Lord, I paralyze it. I paralyze it. I paralyze it. Nashika mateka utawala wa maroho machafu, utawala wa ufalme wa giza, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aishiye milele. You have to bow down your kingdom. You have to bow down your kingdom. You have to bow down your kingdom. I paralyze you. Roho ya ukubwa leo inameza roho ndogo ndogo. Roho ya ukubwa leo inameza uto turoho tudogo tudogo, tumbwea tundogo tundogo ambato huharibu misabibu. Leo tunaliwa na roho ya ukubwa. Roho ya ukubwa leo inakula. Roho ya ukubwa inakula wale ambao huharibu. Roho ya ukubwa, roho ya ukubwa inakula kile ambacho huwa kinakutesa, kile ambacho huwa kinakula maisha yako. Leo ninakivunja, leo ninakiharibu, leo ninakiangamiza. Njoo na huku. Leo ninakiangamiza. Navuruga utawala wenu, navuruga utawala wenu.
Kuna slate.
Fire! Fire! Ninaleta ibada kwako. Kile huwa kinakufanya mambo yako yawe vile yalivyo, leo kinaharibiwa. Leo kinaharibiwa. Chukua huyu mtoto, huyu natafutana na yeye na ananiama. Kinachukuliwa leo kwa jina la Yesu Kristo. Huwezi ukapotea. Amehama mara tatu. Wewe ndiye nilikuwa ninatafuta. Wewe ndiye nilikuwa ninatafuta. Hangaika na moto, hangaika na moto, hangaika na moto, hangaika na moto, hangaika na moto. Na kuvunja, vunja utawala wako. Hangaika na moto, hangaika na moto, hangaika na moto. Fa ba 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 ba. Piga na moto, kushambulia na moto. Hangaika na ufalme. Hangaika na hangaika, hangaika. Navunja utawala wako, navunja utawala wako, navuruga utawala wako, vuruga utawala wako, peleka mbele. Navuruga utawala wako, vuruga utawala wako, vuruga utawala wako. Naharibu utawala wako, naharibu utawala wako. Leo ni leo, leo ni leo. Nimrod became a mighty man. You have to become mighty. You have to become great. You have to become mighty. You have to become great. Fire! You have to become great. You have to become great. Haujawahi kuwa mkubwa. Ndio sasa wakati wa kuwa mkubwa. Ndio sasa wakati wa kuwa mkubwa. Roho ya ukubwa inakula zile roho ndogo ndogo. Tuliishi na tuvitu tuvindogo tundogo, tukifikiri hivyo sisi ndivyo tunastahili kuwa. Kuna roho kubwa, kuna roho kubwa, kuu, roho kuu, roho kubwa ya kumfanya kuwa mtu kuwa hodari. Uwe hodari katika nchi, uwe hodari katika nchi, uwe hodari katika nchi, uwe hodari katika nchi, uwe hodari katika nchi. Pokea, pokea hiyo neema. Uwe hodari mahali unafanyia kazi, uwe hodari, uwe hodari, uwe hodari in the name of the Lord. Uwe hodari. Wale uzunguka zunguka kuta za biashara zako waharibu, na wapiga leo, na wapiga leo, na wapiga leo. Nazalisha Reseni, nazalisha Rehobothi-Iri, nazalisha Kala, nazalisha Kala, nazalisha Ninawi. Mijengo mikubwa utajenga, mijengo mikubwa utajenga, mijengo mikubwa utajenga.
Mambo makubwa makubwa yaandame maisha yako. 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 2025, mambo makubwa makubwa yaandame maisha yako. Mighty, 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 mighty things. Become a mighty lady, mighty lady in the land of living, in the city of Mariakani, in the land of Mariakani. Become great, become greater, become greater, become greater, become greater. Fire. Fanyika mkubwa, fanyika mtu mkubwa. Wewe ni mtu mkubwa, and great potential lies in you. I unleash it. Fanyika mtu mkubwa, fanyika mtu mkubwa, fanyika mtu mkubwa. Pokea nguvu ya kuwa mkubwa, pokea nguvu. Kile kinashindana na matangazo haya ya kiungu ndani yako kitokelezee, tokelezea, tokelezea, tokelezea. I paralyze you, I paralyze you, I paralyze you. Mtu huyu kipindi cha kumsumbua kimeisha, mwachane na yeye. Kipindi cha kumsumbua kimeisha, mwachane na yeye, mwachane na yeye. Uwe hodari, uwe hodari. Roho ya kuzuia ukuu wako naipiga, naipiga hiyo roho, naipiga hiyo roho, naipiga hiyo roho, naivunja pamoja na nira yake na kuitoa
kwa shingo yako. I bless you. Enda ufanyike mtu mkubwa. Enda ufanyike mtu mkubwa. Enda ufanyike mtu mkubwa. In Jesus name. Rafiki yangu katika Facebook, YouTube, mahali unanipata, huu ni mwaka wa ushindi. Isaka alipanda mbegu katika shamba lake, akavuna vipimo 100 mwaka ule ule. Unganisha na hii ya Nimrodi. Alizaliwa akaanza kustawi, akawa mtu hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana. Akaendelea, akatoka hiyo level, akaanza kujenga minji na akawa mtu mkubwa. Kwako pia inawezekana, ila nakurai upeane maisha yako kwa Bwana Yesu, ili mambo haya yake Baba yake Mungu yatimie kwa maisha yako. Maana chakula cha watoto Yesu alisema akipeane kwa umbwa. Ingia katika ufalme wa Yesu wa Mungu kupitia mwanaye Yesu Kristo. Urudie maombi haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda. Nakubali mimi ni mwenye dhambi na ninatambua wewe unaweza kuniokoa. Hivyo nakupa maisha yangu uniokoe. Futa jina langu kwa kitabu cha hukumu na uandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia sasa nimeokoka. Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Roho wa Bwana uninjae, unipe msaada unaohitajika kuishia njia za utakatifu. Kuanzia sasa shetani sikutaki, na kutaka hewe Yesu, tawala maisha yangu. Kwa jina la Yesu nimeokoka na kuamini. Rafiki yangu, umeomba haya maombi nyuma yangu. Ukweli ni kwamba imetoka kwa moyo wako. Sasa umeokoka, wewe ni kiumbe kipya. Kama uko karibu Mariakani, njoo hapa kanisani Shalom Miracle Church. Tuko sehemu za Mwareni, mbele ya Cattle Dip or Livestock Market. Hapo former Babs Ridge Academy Grounds, tuko hapo ili tuendelee kuleana katika kiroho na katika njia za Mungu. Na wewe umeokoka, uko mbali, mahali uko tafuta kanisa ambapo kuna mchungaji anayemtumikia Mungu ndani ya roho na kweli.
Atakusaidia huyo mtu wa Mungu kukulelea katika mambo ya rohoni. Ubarikiwe sana. Hadi wakati mwingine kama huu nakuaga nikisema kwamba become mighty, uwe hodari, uwe hodari kwa kile ufanyacho. In Jesus' mighty name. God bless you. Shalom. Bye bye.